Let's move to matters politics now. The Coalition for Reforms and Democracy held its last rally ahead of tomorrow's Saba Saba rally. CORD leaders addressed a rally in Machakos, insisting they will not give up their call for national dialogue. They say they will not be cowed by the government's warning that they will be held personally responsible for any chaos or utterances. Here's Rita Tinina with that report.
On the eve of CORD's Saba Saba rally, the coalition was at the Kenyatta Stadium in Machakos for the last rally ahead of the Uhuru Park meeting.
Leo ni tarehe 6 na sisi ni dada ya 7.
Tutaenda Uhuru Park, tutaongea, tutakubaliana, tutasikizana.
The coalition says the Saba Saba rally is a direct response to the government's failure to convene national dialogue.
Why is it, I ask, why is it that any leader worth the salt would want to be averse to dialogue?
CORD leaders insist the government must meet its demands, including the disbandment of the IEBC, tackle corruption, insecurity, the high cost of living and tribalism.
Punda amechoka, si punda amechoka. Waswahili wanasema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa hii mzigo ya paa yapunguze, sivyo?
Fisi alikuwa anafukuza swara, swara akapita kwa jiwe kubwa akatoroka. Fisi alipofika hapo akauliza jiwe, umeona swara akipita hapa? Jiwe likanyamaza. Akauliza mara pili, mara tatu. Baadaye akamwambia jiwe, hata usiponijibu umeniusikia. Na tunataka kuwaambia wale watu wa Jubilee, hata wasipotujibu wametusikia.
The government has assured adequate security for the Saba Saba rally, but warned that CORD principals will be held personally responsible for any disturbances from the rally.
Sisi tunawaambia hatuwezi kutishikwa sisi.
Wanasema wameleta polisi 15,000. Mahali tumeenda hatuhitaji polisi, wananchi ni polisi ya kutosha.
Niwekwe jela sitarudi nyuma, niwekwe jela sitarudi. Hata wao waseme, hata wao waseme, hata wao waseme, sisi tutarudi nyuma.
Following a series of rallies in the build-up to the much-publicized Uhuru Park meeting, the countdown is now down to just hours. But CORD leaders are still keeping the post-Saba Saba game plan close to their chests. Rita Tinina, KTN.